Misitu ni mkusanyiko wa uoto wa asili. Hujumuisha miti ya aina mbalimbali, nyasi na mimea mingine ya aina zote. Misitu inaweza kuwa ya uoto wa asili au ya kupandwa na binadamu. Misitu ya asili kama ya Udzungwa mkoani Morogoro huota yenyewe bila kupandwa na wanadamu. Misitu isiyo ya asili ni misitu iliyopandwa na wanadamu, mara nyingi kwa malengo mbalimbali. Mfano, misitu kwa ajili ya uchanaji mbao mkoani Iringa katika wilaya ya Kilolo na Mafinga. Misitu ina umuhimu mkubwa kwa uhai wa sayari yetu ya dunia na viumbe wake. Moja ya umuhimu wa misitu ni kuwa nyumbani kwa wanyama mbalimbali wakubwa na wadogo, wanaotegemea uoto huo ili waweze kuishi. Binadamu pia hutegemea misitu katika maisha yake ya kila siku. Ili aweze kulima chakula, mvua lazima inyeshe, na ili mvua inyeshe, misitu lazima iwepo. Akihitaji kujijengea makazi, malighafi muhimu katika ujenzi huo kama milango, madirisha, paa na samani za ndani hutokana na misitu. Misitu humpatia dawa za kujitibu magonjwa yake mbalimbali yanayomsibu. Kwa hivyo ustawi wa jamii za kibinadamu hutegemea moja kwa moja uhifadhi wa misitu. Misitu pia ni chanzo cha kipato kwa nchi na wananchi wanaozunguka misitu hiyo kwa njia za utalii na uvunaji wa malighafi zinazotokana na misitu kama asali, mkaa, uwindaji na kadhalika. Ili tuweze kunufaika na misitu yetu, hatuna budi kuitunza na kuihifadhi. Mbinu tunazoweza kuzitumia kuzitunza misitu hii ni kama ifuatavyo: Kupanda miti mipya pale ya zamani ilipokatwa, kupunguza kilimo cha kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuzuia uwindaji wa wanyama kwa njia ya kuchoma moto misitu, na kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza misitu yetu. Tusipofanya hivyo, tutakutana na madhara ya kuharibu uoto huu wa asili kama ambavyo imetokea katika nchi mbalimbali. Hatari za kutokutunza misitu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kukaribisha majangwa. Pili, kuleta mmomonyoko wa udongo, ukosefu wa mvua, uharibifu wa makazi ya wanyama, ongezeko la joto pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Basi ili kufaidi faida hizi za misitu, hatuna budi kuitunza misitu yetu kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Ishi, penda misitu.